Asili ya kwanza ya kujikinga na fitna, zile asili zetu 27, ile misingi ya kujikinga na fitna, tunaanza kuisoma kwa utulivu, kwa pumzi ndefu, tukiikalia na tukiitolea dalili. Inshallah kwa leo huenda tukasoma misingi miwili kwenye saa letu limoja hili, huenda tukasamehewa na wakati na makadara, tukawa tumechukua misingi miwili katika kukumbusha, wa ila mtu mshaga ya nukuu, mshaga inukuu hii misingi, kila mtu ashanukuu hii misingi kwenye nafasi yake. Al-aslu al-awwal, al-aslu al-awwal, asili ya kwanza, min fiqhi al-fitan, ya kujikinga na fitna. Asili ya kwanza ya kujikinga na fitna, luzumu sunnati, kufata sunna, walhadhar min al-umuri al-haditha, na jikinge sana na mambo mapya, jikinge sana na mambo mapya. Ukiwa mwana sunna, hilo ni jambo litakusababisha kuwa mbali na fitna. Sawa. Hii asli watukufu wa Kiislamu ni asli mama nyeti. Ukitazama vituko vya duniani na majanga, utakutana dosari ni hapa, utakutana dosari ni hapa, watu kuacha sunna na watu kukumbatia vitu vipya. Watu tunapenda vitu vipya, ya subhanallah, si wafuasi, si waanzilishaji. Allahu akbar, subhanallah. Tunapenda vitu vipya watukufu wa Kiislamu, na hivi ndio vimetuhilikisha wengi. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu anasema luzumu sunna, katika mambo yatatuweka mbali na fitna. Wewe unauliza Mtume amesema aje? Mtume kasema aje? Pakijitokeza tu jambo la sintofahamu, hawa wako katika huu upande na hawa wako katika huu upande mwingine, wewe ulize kila siku, na Mtume yeye kasema aje? Kundi mbili zimegombana, watu wameumana, watu wametengana, watu wamechukiana. Mtu anakuja kuletea habari za magomvi, uliza ye Mtume kasema aje? Walhadhar min al-umuri al-haditha, huwa unajitahidi sana kujikinga na vitu vipya. Fa idha jaaka al-amru ya abdallah fanzur hal huwa atiqun ala ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu. Mja wa Allah, utakapojiliwa na jambo tazama, je, ni limezeeka? Alikuwa kwalo Mtume na maswahaba? Watanaqalahu al-akhyaru bisilsilatin min nur, wamelinukuu watukufu bora waliochaguliwa katika cheni ya nuru, isnad ya nuru. Tazama wale wapokezi kutoka fulani kwa fulani mpaka kwa Mtume sahihi, likumbatie. Kuna wale watu bwana, kuna jambo limetokea, shekhe, tunataka tusaidie. Sasa kila kitu mnakuwa mnamuuliza shehe, kila kitu mnamuuliza shehe, yeye ni mtume? Ndugu yangu, Atakuluna hadha, mnasema haya kweli? Ili ujikinge na fitna, kila kitu kuwa namuuliza shehe, si ndio? Atakwambia sunna. Tena akikwambia shekhe fata. Leo watu wengi wameingia katika fitna kwa sababu ya hili. Au huwa hadithun jadidun yukhalifu al-atiq, ili jambo ni lipya linakhalifu nzee, linakhalifu jambo nzee. Walzami al-atiq, uwe unajitahidi kujilazimu na kitu kizee. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, mwenye kuadhimisha alama na mionekano ya Allah ni katika uchamungu. Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma thumma mahilluha ila albaiti alatiq, sehemu yake ni Baitul Atiq. Unajua maana Baitul Atiq? Nyumba nzee. Ni ile ya Maka ndio nyumba nzee. Al-Atiq ni kitu kizee. Inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladhi bibakata mubaraka, nyumba ya kwanza ni ile ambayo iko Maka, ndio nyumba ya kwanza watu waliwekewa. Nyumba ya Maka ndio ilikuwa duniani nyumba ya kwanza, duniani nyumba ya kwanza ile ya Maka, ndio maana inaitwa Baitul Atiq, nyumba nzee, ina shida nyumba zote uzee. Kuna riwaya anakuambia malaika ndio wameitengeneza kabla hata ya Adam. Kwa kifupi hapa shekhe yuko anasema jilazimu na vitu vizee, yani vitu ambavyo vimejulikana huko zamani wakati wa Mtume. Fafihi alkhairu kulluhu, ndipo kuna khairi zote. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ushahidi Mtume anasema fa innahu man ya'ish minkum ba'di, atakayeishi baada yangu, yani anakusudia atakayeishi sana, atakaye gisi ulimwengu unavyoenda, fasayara ikhtilafan kathira, mtu ataona tofauti nyingi. Ukiishi sana utauona wachawa, na Waswahili wako na neno lao hapa, yani maana utaona vitu ambavyo ulikuwa hujaviona. Mshairi wa Kiarabu akaimba akasema, kullu man asha yara ma lam yarahu walqalbu ya'ma mithlu ma ya'ma albasaru. Allahu akbar! Kila mtu atakayejaliwa kuishi muda mpana ataona yale hakuwahi kuyaona. Kumbe na roho hupofoka kama jinsi macho yanavyopofoka. Yaani watu wanaleta vitu ambavyo havipo, unamuelewesha haelewi. Faalaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai almahdiyin arrashidin. Mtume anaendelea anasema, kwa hiyo ni juu lenu mtakapoona tofauti, kila mtu na kauli yake, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi kwa yale wanayo wanafurahi kwayo. Jihimize na suna zangu na sunna za makhalifa walioongoka, walioongozwa, arrashidin, wenye kuongoza. Tamasaku biha, zishikilieni, waaddu alaiha binawajidh, zingateni kwa meno ya magego, zibaneni, ziumeni meno. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jilindeni sana vitu vipya. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila kipya ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah. Kwa hivyo hadithi hii Abu Daud na Ibn Majah. Na al-Imam al-Mubarakfuri kwenye Tuhfat al-Ahwadhi akaihasinisha hadithi hii, na Imam al-Albani kwenye Sahih Ibn Majah akasema ni sahihi, hadithi ya 43. Kwa hiyo hapa tunapata ushahidi kwenye maneno ya Mtume swalla sallam ya yule ambaye alikuwa ni tahir, fi'luhu kulluhu.
Fasawabu fi'luhu sallallahu alaihi wasallam, sahihi ni vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuhimiza tushikilie sunna. Waqad rawa Abu Dauda anna Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu kana la yajlisu majlisan lidhikr hina yajlis illa qala. Abu Daud anapokea kwamba Muadh ibn Jabal halikuwa haikaagi kikao chake isipokuwa alikuwa anasema, alikuwa haikai kikao isipokuwa alikuwa anasema haya maneno. Muadh ibn Jabal sahabiyul jalil alikuwa haikai kikao isipokuwa anasema haya maneno, Allahu hakamun qista, Allah ni hakimu msawasawa, Allah ni hakimu anagawa sawasawa, anahukumu sawasawa. Halakal murtabun, wamehiliki wenye shubha, wenye sintofahamu, wenye dhana, wamehiliki wenye dhana. Na hii inafanana na ile hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, qalla ma kana yaqumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min majlisin illa wadaa bihadhihi da'awat au kama qala. Ni mara kidogo sana Mtume alikuwa akisimama kwenye kikao chake isipokuwa alikuwa anaomba hizi dua, Allahumma rabbana qusim lana min khashyatika, mpaka mwisho wa dua. Na hapa Muadh kwenye kikao chake alikuwaga akikaa mara nyingi anasema maneno, ni kwenye paji 20, kwenye paji 20. Na hii ni dalili kwamba yani ukiona maneno ambayo yamekuathiri ukawa unayatumia kwenye vikao vyako vingi, si bid'a. Kama gisi sisi tunatumiaga kwenye darasa zetu nyingi mpaka wanafunzi wetu wa karibu wakahifadhi tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudud, kwenye vikao vingi tukimaliza, sio bid'a. Allahu hakamun qist, alikuwa anapenda kutumia maneno sana Muadh, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yamemuathiri. Allah ni hakimu mwenye kuhukumu sawa sawa. Halaka almurtabun, lakini wamehiliki wenye shaka. Faqala Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu yawman. Sikilizeni ama maneno ya Muadh. Hichi kisa wallahi katika visa vimeniathiri katika hizi darasa, hichi kisa. Haya maneno ya Muadh wallahi maneno makubwa, na sina shaka kwamba wengi miongoni mwetu hatujawahi kuyasikia. Siku mara kwanza nimeyasikia, nimepupia kuyanukuu, na darasa zangu za mwanzo mwanzo nilipokuwa nyumbani nilikuwa nayazagaza sana, nimeyasahau hivi nayakumbuka tena. Haya maneno yategea masikio Sheikh, maneno makubwa makubwa mno, ndiyo ambayo yamejiri duniani. Fitna watu wanapika kwa kuyakhalifu ya maneno, wanaipika fitna kwa kukhalifu ya maneno na wanaipakua. Kama uko na kalamu yako hautaweza kuandika yote kwa sababu ya sikupitia nyingine, lakini utaweza kuandika vipengele hata kwa kifupi. Sikia kisa anasema Muadhi wallahi radiyallahu anhu, Allah mridhie, inna min waraikum fitanan yakthuru fiha almal. Huko nyuma, hii miaka yetu, anakusudia hii miaka yetu. So wewe umejua kama ni miaka yetu, ngoja usikie mwenyewe. Wewe mwenyewe kama ni miaka yetu. Inna min waraikum fitanan, huko nyuma yenu kuna fitna. Yakthuru fiha almal, mali itakuwa ni nyingi sana. Subhanallah, subhanallah, sahih. Si ndio wakati wetu, mali ni nyingi. Unaweza kusikia mtu iko na mapesa kwenye account mpaka ukachanganyikiwa. Unaweza kaona mali za mtu, manyumba, magari, mpaka watu wanasema huyu mtu hizi pesa zinatoka anazitoa wapi? Unaweza kusikia mishahara ya watu gisi ni mikubwa, ukashangaa. Watu wanaweka mapesa yao, mtu kuna pesa nzuri.
Ndio wakati wetu Sheikh. Wayuftahu fiha alquran, cha ajabu na Qur'ani itakuwa inasomwa, mashehe watakuwepo. Nisikilize maneno, mali itakuwa ni nyingi na elimu itakuwepo. Qur'ani inafunguliwa, watu wanaisoma kabisa. Hatta ya'khudhahu almu'minu walmunafiqu, Qur'ani, mali, mwaminifu na munafiki watakuwa wanachukua. Zamani watu wa Kiislamu, zamani watu wa cha Mungu walikuwa si watajiri, walikuwa wana mali, ndio zamani. Na dalili ziko nyingi katika hilo, inatosha tu maneno ya Al-Muttalibi, Imamu Shafi alipoimba akasema, tamutu al-ustu fil ghabati ju'an wal lahmu da'ni yurma wa lahmu da'ni yurma lilkilabi wa dhu jahlin yanamu ala saririn wa dhu ilmin yanamu ala turabi. Simba zile zenye nguvu zinakufa na njaa porini, lakini mbwa zinarushiwa nyama. Njoo uone mbwa za Ulaya zinaishi vizuri kuliko hata baadhi ya matajiri wa Afrika. Mbwa Ulaya hailalagi nje. Kule nyumbani mbwa inalala nje, Ulaya hailali nje. Ni mtoto mwenye heshima, muazzaz, mukarram, muazzam. Mbwa Ulaya ni kama mtoto mwenye heshima, mwenye kudekeshwa, mudallal. Lakini itafikia wakati sivyo. Zamani ilikuwa inajulikana mwanailmu yeye analala kwenye udongo, mjinga analala kwenye kitanda. Lakini itafikia wakati mwanailmu, yani mwaminifu, atakuwa na mali na atakuwa na elimu, na munafiki pia atakuwa na mali na elimu. Ndio wakati Sheikh. Warajulu walmar'a, bali na mwanaume na mwanamke. Zamani wanawake mara nyingi walikuwa wana elimu, lakini itafikia na wenyewe watakuwa wanashindana kwenye elimu. Zamani wanawake mara nyingi walikuwa hawana mali, walikuwa wanategemea waume zao, ndio maana ndoa zikadumu, watu wakazikana. Wa khairu mithal katika hili, mfano mzuri, tazama nyumbani Afrika, ndoa watu wanazikana. Kwa nini? Kwa sababu wanawake hawana mali. Njoo sasa Europe, majuu, uone penye wanawake wako na mali, mambo jinsi yalivyo. Muadhi anaendelea anasema waswaghiru walkabiru, na mtu mdogo na mtu mkubwa wote watakuwa na elimu na mali. Sio kama zamani, mtu mwenye elimu ni mpaka ashazeeka, mtu mwenye mali ni mpaka umetafuta umechoka, sasa ndio atakufa ndio unazipata. Huu wakati mtu angali mdogo na umri anapiga pesa, shekhe, elimu anayo. Wal abdu wal hur, na mtumishi. Acha sasa mtu iko huru. Muadh endelea, fayushiku qailun an yaqul, hicho kipindi itakurubia mtu kusema, bali atasema, ndo anamaanisha Muadh. Nisikilieni neno, mali nasi la yattabi'uni waqad qara'tu alquran ma hum bimuttabi'i hatta abtadi'a lahum ghayrahu. Mtu anasema bora mimi si watu wanifuate wanisikize, bora mimi sina wanafunzi. Fulani tu ndo shehe, fulani ndo atakuwa anafatwa, kila kitu ni fulani, na ye anataka na ye afatwe. Utakuja wakati mtu na yeye anataka awe na wafuasi, anasema hata mimi nimesoma penye fulani amesoma, ndio penye nimesoma na mimi, kama ni elimu na mimi ninayo, lakini mbona mimi sina wafuasi? Nimegundua, acha nianzishe jambo lipya lisilojulikana, watanifuata. Haya mambo sisi tunayaona iyana, ni Sheikh, tunayaona. Ndio ile neno anapenda kusema wana wa elimu, khalif tu'raf, Wewe ukitaka kujulikana uwe kipinga, wakhalifu watu, itabidi watu waseme nani huyu, amesomea wapi, watakujua. Leta mambo mapya ambayo watu hawayajui, wapinge watu ili ujulikane. Tazama mjini kwetu Sheikh, watu wameanzisha mambo Sheikh mapya. Mtu asitajulikana, acha niseme kama Yesu amekufaga, wanaodanganyeni mashehe. Kaburini hakuna adhabu, mashehe walikuwa wanakudanganyeni. Mziki halali. Watu wanaleta mambo mapya, wanajulikana. Kwa Ulaya mtu akitaka kujulikana anavua nguo, anatembea uwanja wa mpira, magazeti. Muadh anaendelea anatoa cheche za nasaha, fa iyyakum wa mabtudia, na kutahadharisheni na vitu vilivyoanzishwa. Fa inna mabtudia dalala, vilivyoanzishwa ni upotovu. Wa uhadhirukum zaighata alhakim, na kitu kingine nyeti muhimu na kutahadharisheni kwacho, kutereza kwa mwana hikma, kukosea kwa mwana elimu. Fa inna shaytana qad yaqulu kalimata ad-dalal ala lisani al-hakim, shaytan kuna wakati anakuwa na uwezo, anakuja kusema neno libaya kwa mtu mwana ilmu, kwa mtu mwenye hikma, mtu mwenye heshima zake. Shaitani anapita katika ule ulimi, ni mtu hasemi libaya, hana nia libaya, lakini ile fitna, shaitani anapita kwenye ulimi, analisema lile libaya. Watu wengi si wako nyuma yake, watu wengi si wanamsikia. Lile libaya litapata watu wengi watalikumbatia. Mtu anaweza kuwa uko shekhe mzuri mashallah, lakini ukaponyokwa neno lizito libaya, na kuna wakati hata ukachanganyikiwa ukalitetea, hukuelewa ukalitetea, unaona kama ndio haki. Au mtu mwenye anaheshimika, watu wanamheshimu, anasema neno ambalo ni libaya, halifai, la fitna. Waqad yaqulu almunafiqu kalimata alhaq, na kuna wakati munafiki anaanza kusema neno lizuri. Mtu mbaya tunamjua mtu hafai, lakini akasema neno ambalo ni sahihi, Sheikh, watu wakapinga. Qala rawi, mpokezi ambaye alikuwa katika wanafunzi wa Muadhi akasikia maneno yamemfika kweli, kama jinsi wanasemaga neno letu, ayuna yudriku ma fi hadha alqawli min halawa, ni nani ambaye anadiriki pamoja nami utamu na halwa inayopatikana katika maneno haya Muadhi, kutokana na nasaha yake. Wamanga wanasema halawa di utamu gani huyu? Sasa akanogewa huyu mpokezi, kama jinsi unaweza kuwa umenogewa wewe. Mimi mwenye kuzungumza nimenogewa sana. Kaana fi halqi ladhidhu sukar wa shahd, ladhidhu shahdi wa sukar, yani nasikia kana kwamba kwenye koo yangu pako utamu wa asali na sukari. Na huyu mpokezi mwanafunzi akanogewa. Sikiliza alivyomuuliza Muadh, qultu li Muadh ma yudirini rahimakallah ana alhakima qad yakulu kalimata ad-dalal. Unanitisha Muadh, ni lini nitajua kama huyu mwana hikma ili neno la upotovu, huyu shekhe hapa katereza, ni lini nitajua huyu mtu mwenye tunamheshimu mwenye busara hapa amekosea, hakuelekeza. Wa anna almunafiq qad yaqulu kalimata alhaq, munafiki lazima tujikinge naye, mtu mbaya lazima tutajiweka naye mbali. Ni lini tutajua kama huyu mtu kweli ni mbaya, lakini hapa amesema ukweli? Lini Muadh? Sababu ukituacha hivyo tunabaki kwenye shubha. Na mimi kweli nadiriki hilo. Hili neno mtu anataka kauliza swali, aje tutaelewa aje hapo sasa? Shekhe, kama mashekhe wanaweza kusema maneno mabaya, watu wa hikma tufanyaje? Tuwaache mashekhe tuwafuate wanafiki? Anaendelea, amesha kuulizia huyu muulizaji. Qala bala, akasema ndio. Ijtanib min kalami alhakimi almushtahirat allati yuqalu laha mahadhi. Ukitaka kujua neno la mwanahikma ambalo ni kosa, ni vile vitu ambavyo kajulikana yeye kwavyo.
mpaka watu wakisikia nini tena hii? Neno gani tena hili? Mtu anaweza kuwa mwana hikma, mtu anaweza kuwa mwana ilmu, lakini akasema kitu ambacho kikashangaza watu, akajulikana yeye kwacho peke yake. Jikinge na mambo kama haya, mara nyingi yanakuwaga ni upotovu, sio mutlaka, sio mutlaka, kwa sababu mtu asisikie akasema la, basi mimi nikiona haki nitakuwa naiacha kuisema kwa sababu watu wengi hawana nayo au nitajulikana kwayo. Sio moja kwa moja. Kuna wakati jambo limekudhihirikia kama ni haki, dalili ina nguvu kwalo, wewe liseme hata ukiwa peke yako. Hili liko na dalili nyingi sana. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa anasema aljamaa hiya alhaq wa in kunta wahdaka. Pale Mtume amesema kweni watu wa sunna na watu wa pamoja, akasema Ibn Mas'ud kuwa pamoja ni haki hata ukiwa peke yako. Haki sio mpaka muwe wengi. Ishaq bin Rahoya waliwahi kumuuliza masala, akajibu, wakamwambia akhuka Ahmad yuwafiquka ala hadha alqawl. Unajua kama Imam Ahmad anakuwafiki. Imam Ahmad na Ishaq walikuwa tofauti tofauti nyingi kwenye masala ya kifiqhi, na wenyewe wote ni qurana, walikuwa wakati mmoja mashekhe wakati mmoja walikuwa tofauti kama jinsi kawaida ya mashekhe wakiwa na elimu zaidi wanakuwa tofautiana, lakini Imam Ahmad yeye ni mashuhuri sana kuliko Ishaq, anajulikana sana Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa walipomuuliza Ishaq ibn Rahoya masala akajibu, wakamwambia unajua kama Ahmad naye anajibu hivyo jinsi ulivyojibu wewe? Akasema subhanallah, ma kuntu adhunnu anna ahadan yuwafiquni ala hadha alqawl. Subhanallah. Akasema Imam Ahmad anasema kauli yangu, wallahi nilikuwa sijui kama hii kauli kuna mtu ataniwafiq, nilikuwa kama hii kauli ni ya kwangu peke yangu, lakini kaisema. Kwa hiyo haki wewe iseme, huko magharibi mtu wa mashariki atakuwafiq. Haki haitajulikana kwa wingi, na ndio maana Allah katukana wingi kwenye Qur'an, kwenye aya nyingi, in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii watu wengi watakupoteza. Kwa hiyo haki haijulikani kwa wingi. Kwa hiyo usifiche haki eti itaonekana ni peke yako, usifiche haki eti itaonekana unataka kujulikana, unataka umaarufu. Wewe cha muhimu kama jinsi tulianza kwenye mukaddima wetu, aflaha man akhlasa lahu fima akhfa wa alan, amefaulu yule atakayefanya vitu kwa sababu ya Allah, avificha avidhihirishe. Cha muhimu uwe na ikhlas, sema haki ambayo uliiona hata ukiwa peke yako. Lakini anao wakusudia Muadh hapa ni wawili. Wa kwanza ni mtu ambaye anataka kujulikana, ana ikhlas, yani anatafuta vile vitu vipya visivyojulikana ili akivisema, nani anasema hichi kitu kipya hichi, kumbe mashehe tudanganyaga. Anatafuta, anataka jina, anataka kiki, sawa, anataka vitu vipya, ndio anakusudiwa huyo, yani ana ikhlas. Na wa pili ni yule ambaye katereza, hakujifikiria, kasema kitu kipya, hajafanya bathi, utafiti. Sasa baadaye alipoonyeshwa kosa lake akajirejea, ndio mara nyingi akiwa na ikhlas. Lakini ikiwa hana ikhlas ajirejea, anabaki na kazana. Na ndio Muadhi akafika na malizia akasema, wala yuthniyannaka dhalika anhu, usipumbazwe, usibaki naye katika hilo, fa innahu la'allahu an yuraji'a, akiwa na ikhlas huenda sasa akajirejea akinabihiwa. Watalaqa alhaqa idha sami'tahu, wewe chukua haki, ipokea unapoisikia, ipokee unapoisikia. Fa inna ala alhaqi nura, kila siku haki na nuru. Usisubutu kupinga haki ndugu yangu, wallahi ukipinga haki itajulikanaga na utakufa utaiacha. Au usiseme bana, mimi hapa nishaonekana nimeteleza, kweli haki iko pamoja nami, acha nijikaze kisabuni. Unajikaza kisabuni mwenyewe. Kuna siku imani itakuingia, utajirejea. Kuna siku utafika kwenye uzee, utaogopa kufa, utajirejea. Na ukiendelea unakaidika ukafa hivyo, watakuja watu baada yako wataijua ile haki, Na wewe wala hautajulikanaga aslan, na ile batili yako itaachwa. Na hapa nakumbuka vitu viwili muhimu nyeti. Kitu cha kwanza ni kisa cha Ibn Hazmi rahmatullahi alayhi. Ibn Hazmi katika masala ameanzishaga, amesema kwamba Allah yuko na macho mengi, si mawili. Hakuna ambaye alimuwafiki, pamoja na kuwa alikuwa na wanafunzi wengi mpaka leo hakuna mtu alimuwafiki hiyo kauli, pamoja na kuwa paka ulama wanamuheshimu, hakuna alimuwafiki, kwani ni batil. Na ndio maana inasemwa kwamba Jaafar al-Mansur rahimahullah alimuomba Imam Malik aandike kitabu Muwatta Imam Malik. Hichi hapa niko nacho hapa, mashaallah, matni tu, Muwatta Imam Malik, matni tu. Hichi kitabu kilikuwa kabla ya Sahih Bukhari na Muslim, ndio kile kitabu ambacho Imam Shafi amekisifia akasema, maalamu, sijui duniani chini ya mbingu kitabu sahihi baada ya Qur'an kama hichi kitabu. Unajua kwa nini alimwambia muandikie hichi kitabu? Akamwambia, uridu an tuwattia lana kitaban yajtanibu shadaida ibn Umar, tuandikie kitabu kitatuweka mbali na makazio ya Ibn Umar. Kwani kwa sababu baada ya maswahaba wakati wa tabi'i watu walikuwa wanawafuata maswahaba fulani, kila kundi lilikuwa na swahaba wake. Kuna watu ambao walikuwa wamejikita kwa Ibn Umar wa Rukhas Ibn Abbas. Kitabu hicho kiwe mbali na mambo ya kurahisisha Ibn Abbas. Kuna wengine walikuwa pamoja na Ibn Abbas, wanasema Ibn Abbas ni wetu. Wa Shawadh Ibn Mas'ud, na yani maana vitu vya pekee vya Ibn Mas'ud, na wengine walikuwa wanajikita kwa Ibn Mas'ud. Watu walikuwa hizi madhehebu tatu baada ya maswahaba walikuwa wanazishikilia kama jinsi leo tunashikilia madhehebu nne: Abu Hanifa, Malik, Shafi'i na Ahmad. Wa alayka bi awsat al-umur, jitahidi utupe vitu vya katikati. Wa majtama alayhi sahaba, na vile vitu ambavyo maswahaba wengi wameshikilia. Unasikia? Yani uwingi kuna wakati unakuwa ni dalili, hasa ikiwa kitu dalili haiko wazi. Ibn Umar anajulikana alikuwa ni katika maswahaba mutashaddidin, alikuwa kazia katika kufata sunna mpaka inasemwa alikufaga kipofu. Kwa nini? Yeye alikuwa anaona kama haijuzu kutawaza unafunga macho. Ukitawaza inabidi uhakikishe maji yameingia machoni, yani uingize maji yaingie machoni. Akafa kipofu Ibn Umar. Na Ibn Abbas alikuwa ni mutasahil, alikuwa anaruhusu muta na nini. Na Ibn Mas'ud alikuwa na vitu vya pekee, alikuwa na masaili ya pekee, ukisikia unashangaa. Mathalan msafu wake, ukisikia jinsi msafu wake ulikuwa unapangiwa, sio kama hivi msafu wetu huyu unaanza na nani na Suratul Fatiha, Baqara, yeye wakati anaanza Iqra bismi rabbikal a'la, ndio sura ya kwanza imeteremka hiyo. Siku Uthmani ameuchoma pakawa ugomvi yeye na Uthmani, kwa ugomvi mkubwa sana, choma Qur'an. Akasema wenye walichoma msafu wangu wanaingia kwenye kauli ya Allah, waman yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama, wenye kupunja watakuja na kile walichokipunja siku ya kiyama. Kwa hiyo waliochoma msafu wangu walipunja. Mimi katika vitu vinanishangazaga ni wakati Umar aliwakusanya maswahaba akasema, jamani, tumesahau kitu kimoja. Mwanamke akipewa talaka na mume wake, Allah anatuambia askinuhunna min haythu sakantum, abaki pale kwenye mume wake, edo anabaki kwa mume wako. Hizi tatu. Kwa nini uzidi kujipwara?
Mume wako anaweza akajirejea, anaweza akajisahau usiku akapotea njia akakutana nawe, ikawa tayari ile talaka imekwisha. Yani Allah hataki watu waachane, ndio maana eda ikawekwa. Tena eda unabakia pale pale nyumbani kwenu, unajipwara, unajipodoa, unapendeza, unanukilia vizuri eh? Usiku wa kwanza, wa pili, usiku 10, mpaka ungoje hedhi, uingie kwenye hedhi. Baba watoto kujikaza ni vigumu. Kuna siku atatereza, akitereza tayari talaka imeisha. Ndio amejikaza tena kaongeza hedhi ya pili, ya tatu hatajikaza. Lakini tulichosahau, akiwa amepewa talaka tatu, eda yake anaikaa wapi? Eda yake anaikaa wapi? Ile tumesahau kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakaa kabisa kwenye kikao, maswahaba vichwa vikaota mvi kwa kunajifikiria. Pakaja mwanamke mmoja anaitwa Fatima bintu Al-Qais, fima adhkur, kwa jinsi ninavyokumbuka, yule aliyekuwa mke wa Usama wa pili, wakadumu naye. Akamwambia Umar, mimi nimesikiaga hadi mimi imenitokea, nimepewa talaka tatu wakati wa Mtume swalla sallam. Mtume akanikataza nisiikae eda kwa mume wangu, maana mimi siko halali yake, akitereza toka akaniingilia, tumezini. Akanambia niende kuishi sehemu nyingine. Umar akamwambia hivi, la nada kitab Allah liqauli imraa. Subhanallah, hatuwezi tukaacha Qur'ani kwa kauli ya mwanamke. La nadri anasiyat am tadhakkarat, hatuwezi kuacha Qur'ani tukafuata kauli ya mwanamke ambaye hatujui anaweza kuwa amesahau au amekumbuka. Mwanamke anaingia na sahau. Mimi sijaelewa hapo, lakini kitabu cha Allah kinasemaje? Allah anasema askinuhunna min haythu sakantum, mwanamke akiwa kwenye eda aikae pale kwa mme wake alipokuwa anaishi. Allah hajasema talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Amesema tu mwanamke kwenye eda aikae kwa mme wake. Hiyo ni talaka ya kwanza, hiyo ni talaka ya pili, haijabaguliwa. Sasa mwanamke anakuja anamwambia Umar, la, talaka tatu imebaguliwa, mimi mtume amenibagua kaniambia nisikae, ilikuwa ni talaka ya tatu. Umar akasema hatukubali maneno yako, wewe ni mwanamke, unaweza kuwa umesahau. Tena wanawake mnasahau sana. Umar akaacha ile kauli ya sahabia. Kumbe ni hadithi kweli, ule sahabia ni ule mwanamke kabisa, ni maneno amechukua kwa mtume, mtume alimhukumia kwenye kesi yake, akusahau. Maswahaba akamheshimu Umar hicho kipindi, wakafuata kauli ya Umar. Ndio ilikuwa hivyo zamani, lakini leo simjui mtu, simjui Sheikh anasema hii kauli, simjui hii kauli ya Umar. Watu wote umma wote leo tunatembelea, mashehe wote wanatembelea, fatwa zote, kesi zote, watu wanatembelea kauli ya huyu mwanamke Fatima. Subhanallah, subhanallah. Usishindwe kusema haki ambayo unaitakidi kama ni haki kwa ikhlas, itajulikana hata kesho. Ibn Taymiyyah katika sababu za kufungwa ni pale alitoaga fatwa kwamba talaka tatu ukimpa mke wako ni moja, wakamwambia lam yakul bihi ahad min fuqahai almadhahib alarba'a, hakuna aliyesemaga hiyo kauli katika wale mafakihi wanne, si Abu Hanifa, si Malik, si Shafi, si Ahmad. Wewe Ibn Taymiyyah unataka umaarufu, unataka watu wakujue, unataka ujionyeshe kama uko na ilmu, unaleta kauli muhadath bid'a, wakamfunga Ibn Taymiyyah. Leo na wagomvi wenye kumchukia Ibn Taymiyyah, mahakim nyingi, hukumu nyingi za Kiislamu leo wanachukua fatwa ya Ibn Taymiyyah, na wakati ule hakuna mtu alimuwafik. Warawa Abu Dauda qala, Sheikh Sindi anaendelea anasema hichi kisa cha Muadha imekisahihisha Sheikh Al-Albani kwenye Sahihi Sunan Abi Daud. Warawa Abu Daud qala kataba rajulun ila Umar ibn Abdul Aziz yasaluhu anil qadar, mmoja alimwandikia Umar ibn Abdul Aziz anamuuliza kuhusu masala ya makadara. Wakati wa matabi'i, Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni tabi, ndo wakati makadara yanaanza yani maana kushamiri, watu wakajitokeza Iraq wakakataa Allah kupanga makadara. Vipi Allah atawapangia tu makadara?
Atawapangia watu peponi waingie peponi, sikuwapendelea huko, awapangie wengine motoni awaingize motoni, sikuwaonea huko, si zulma hiyo. Masala yakaleta matatizo, watu wa lojiki wakakataa makadara, Mungu akupangaga ni uongo, zikatumika lojiki hapa, kama jinsi mnavyosikia kwa watu wenye hawakubali makadara kwa leo. Mtu mmoja akamwandikia Omar ibn Abdul Aziz, anamuuliza masala huku kwetu yanaleta matatizo, kuna changamoto kubwa katika masala huku Iraq. Fakataba, akawa ni mjibu, amma ba'd, na kuhusia, amma ba'd uswika bitaqwa Allah, kwanza jitahidi uwe mcha Mungu unapoona khilafu, waliktisadi fi amrihi, na ujitahidi uwe na yani ukatikati katika uchamungu na katika amri za Allah, watibai sunnati nabiyihi, jitahidi ufate sunna mtume wake, fata sunna hiyo. Umeona watu wanapingana makadara, sunna inasemaje? Watruki ma ahdatha almuhdithuna ba'da ma jarat bihi sunnatuhu, acha yenye wameanzisha wazushi sunna yake ikishajulikana ya Mtume swalla sallam. Wakufu muonata, tosheka, yaani manake tosheka na huduma ya Mtume swalla sallam. Mtume shakutosha, usitafuti wako ukajichokesha vipya. Fa alaika biluzumi sunna, jihimize na sunna. Fa innaha laka biidhni llahi isma, sunna kwako kwa idhni ya Allah ni ngao. Thumma a'lam annahu lam yabtadi'i an-nasa bid'atan illa qad mada qablaha ma huwa dalilun 'alayha, jua kwamba watu wataanzisha kitu kipya isipokuwa kuna dalili ambayo inakipinga imetangulia, au ibratun fiha, au kuna onyo ndanimo. Fa inna sunnata inma sannaha man qad alima ma fi khilafiha min al-khata' waz-zalal wal-humq wat-ta'ammuq. Hakika sunna ukiijua, basi kinyume chake ni kosa na kutereza na ujinga na upumbafu na kukazia. Farda linafsika ma radiya bihi alqawm lianfusihim fa innahum ala ilmin waqafu, ridhia nafsi yako yale ambayo wameridhia maswahaba kwenye nafsi zao, maana wao walikuwa wanatembea kwa sunna, kwa elimu. Wa bibasarin nafidhin kafu, kwa elimu ambayo inafika kabisa, elimu nyeti, wametosheka kwayo. Walahum ala kashfi al-umuri kanu aqwa, kufichua mambo wao walikuwa wana nguvu zaidi. Wa bifadli ma kanu fihi aula, yale ambayo walikuwa emo ni fadhila kwetu kubakia kwayo. Fa in kana alhuda ma antum alayhi laqad sabaktumuhum ilayhi, ikiwa kama nyinyi mko kwenye uongofu leo basi mmetanguliwa nao. Yani maana yake ukifanya vitu vya uongofu walivyofanya maswahaba wamekutangulia. Wala in qultum inma hadatha ba'dahum ma ahdathahu illa man ittaba'a ghayra sabilihim, man ittaba'a ghayra sabilihim wa raghiba binafsihi anhum, na mambo ambayo yamechomoka baada yao ni mtu ambaye alifuata kinyume na njia yao na akaamua kufuata matamanio yake na akaacha njia yao. Fa innahum humus sabiqun, kwanza wao maswahaba ndio wametutangulia. Faqad takallamu fihi bima yakfi, maswahaba wamezungumzaga yanatosha waliozungumza. Wawasafu minhu ma yashfi, wakasifia vitu wakaponya. Fama dunahum min muqassirin, nadhani hivyo kwangu anaandika maqsarin, fama dunahum min maqsarin. Naam, wana yenyewe inaweza kuwa ni sahihi. Kinyume chao ni upungufu. Wama fawqahum min mahsirin, na atakayetaka kuwa zaidi yao atajuta, atahuzunika. Waqad qassara qaumun dunahum fajafau, kuna watu wamerahisisha, ndio anakusudia hapo, wamerahisisha wakapunguza baada ya maswahaba, fajafau, wakawa Yani kuna watu ambao walifanya upungufu baada ya maswahaba wakawa walirahisisha. Watamaha anhum aqwamun faghalau, na kuna watu wengine wakataka kuwazidi maswahaba wakawa wamekazia. Wa innahum baina dhalik la ala hudan mustaqim, wao walikuwa katikati kwenye uongofu. Kwa hiyo maswahaba tuende kwenye khairul umuri awsatiha, khairul umuri awsatuha, mambo mazuri kati kwa kati. Kila tarafai qasdi al-umuri dhamimu, kila siku nyanja mbili za katikati ya nyanja mbili ya juu na ya chini, ukaacha katikati, hizi zinatukanwa ya kukazia na kurahisisha. Haya ni maneno ambayo Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifa al-Rashid, kuna watu walimuweka katika makhalifa wanne wakasema huyu ni watano, kayasema maneno kama haya ya dhahabu. Sheikh kaandika Abu Daud na Sheikh Al-Albani akaisahihisha kwenye Sahih Abi Daud namba 4612. Qala samahatu Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah, Ibn Baz anasema wa tariqu najati min sunufi alfitan huwa at-tamassuku bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na njia ya kuokoka na fitna tofauti ni kushikilia kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. Kama ruya dhalika an Ali radhiyallahu anhu marfua, imepokelewa kutoka kwa Ali anaifikisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Takunu fitan, fitna zitakuwepo. Qila mal makhraj ya rasul Allah, wakaambia mtume tunatoka aje, tunapona vipi? Qala kitabullah, fateni kitabu cha Allah. Fihi nabaun man qablakum, kwani kwenye kitabu cha Allah pako habari za waliokutangulieni. Wa khabar man ba'dakum, kuna habari za wa baada yenu. Wa fasl ma bainakum, na pako hakimu baina yenu. Yani kitabu cha Allah, ukiwa na ugomvi na mwenzako, ukirudi kwenye kitabu cha Allah utapata ufumbuzi, watakuhukumieni, utampata hakimu, utampata refari, atakwambia huyu kuna haki, huyu kwenye batil. Kaiandika hadithi hiyo al-Imamu Tirmidhi katika jamii hii, akasema wa hadha hadithun gharib la na'rifu illa min hadithi Hamza az-Zayyat wa isnaduhu majhul wa fi al-Harith maqala ضعفه al-Albani fi dha'if at-Tirmidhi, lakini hadithi ni dhaifu. Sheikh Suleiman Ruhaili amesema na ni dhaifu, akinukulu kwa Ibn Baz kwa faida. Nakumbuka mbili. Ya kwanza, maana yake ni sahihi, maana yake wallahi sahihi kabisa, hakuna msema anapinga haya maneno. Ukianukua haya maneno bila kunasibisha kwa mtume safi sawa. Faida ya pili, ameashiria kama ni dhaifu. Ibn Baz ameashiria kama ruwiya, imepokelewa. Ukisikia haya matamshi, hadithi inapokelewa hivyo, anakuwa anaashiria kama ni dhaifu mara nyingi. Waqala aidan, akaendelea Ibn Baz anasema kullu anwa'i alfitan la sabil ila takhallusi minha wanajati min sharriha illa bitafaquhi fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kila njia ya fitna huwezi ukaepukana nayo, wala huwezi ukaokoka na shari yake isipokuwa ni wewe kutafuta ufahamu wa kitabu cha Allah na sunna za mtume wake, wa maarifati manhaji salafi lumma min as-sahabati radiyallahu anhu, na ujitahidi kujua mwenendo wa masalafu huyu umma masahaba, wa man salaka sabilahum min a'immati lislam, na wenye walipita njia yao katika maimamu wa Kiislam, wa duati lhuda, na wa wenye kuwaita watu kwenye uongofu. Haya ni maneno ya Ibn Baz kwenye Majmuu Fatawa Maqalat Mutanawiya, juzuu ya 6, karatasi ya 10, karatasi ya 106. Kwa hiyo ni njia ya kwanza, kujihimiza na kitabu na sunna na njia ya maswahaba. Basi ukisikia watu wametofautiana, wewe tafuta Mtume Qur'ani anasema aje, Mtume akasema aje, maswahaba wenyewe walikuwa wanashika aje.
Na mashehe ambao wameenda nyuma yao, maimamu na maulama wenyewe waliendaje? Unafuata ile njia ya jamaa.